Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikiwa kumaliza msimu salama. Safari ilikuwa ni ndefu, ushindani ulikuwa ni mkali, lakini hatimaye tumemaliza msimu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa miongoni mwa watu ambao tumemaliza msimu salama. Wapo watu ambao tulianza nao msimu, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu hawakumaliza msimu kwa sababu mbalimbali, wengine maradhi na wengine uhai umewatoka. Lakini sisi kumaliza ligi tukiwa salama wa salmin, la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza msimu kwa mchezo wetu wa mwisho hii leo dhidi ya JKT Tanzania. Kwanza tunao furaha kupata ushindi katika mchezo huu. Tulitaka kumaliza ligi kwa kupata ushindi. Mchezo wa leo, mchezo wa mwisho, mchezo kwa Ghana, tulitaka kuagana kwa kupata ushindi, lakini ushindi ambao tumeupata haujatuwezesha kutimiza lengo ambalo tulikuwa tunalitaka, nalo ni kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Kifupi ni kwamba msimu huu tumekuwa hatujatimiza malengo yetu kwa asilimia takriban 90. Lakini huo ndio ushindani, na sisi kama Simba tunapokea madhaifu hayo, na tunayo nafasi kubwa ya sisi wenyewe kujiangalia na kujikosoa wapi tumekosea. Sehemu kubwa ya makosa ambayo tumeyafanya ni makosa yetu sisi wenyewe binafsi, ambapo sasa tunalazimika kukaa na kuangalia wapi tumekosea, turekebishe kosa moja moja na hatimaye tuweze kurejea vizuri zaidi msimu ujao. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wa Simba Sports Club kuwapongeza mashabiki wote wa Simba ambao wamekuwa nasi bega kwa bega msimu huu, na kuwashukuru wale wote ambao wametuunga mkono katika harakati zote msimu huu. Wapo mashabiki ambao wamejitoa takriban mechi zote wamekuja uwanjani pasina kubagua, bila kuangalia timu inapitia kipindi gani, mechi zote wameweza kuja uwanjani. Kwa hilo tunawashukuru sana na tunawapongeza sana, lakini tuwape pole kwa kushindwa kutimiza malengo. Wao kama mashabiki wamefanya kazi yao kubwa ya kuja uwanjani, lakini sisi kama uongozi, kama utawala tumeshindwa kuwapa ushindi ambao walikuwa wakiutarajia na kukusudia. Yote kwa yote tunaangalia sasa ni kwa namna gani tunajipanga zaidi kwa ajili ya msimu ujao. Hili limekwisha, hata tukilalamika vipi hakuna kinachobadilika. Tumemaliza ligi tukishika nafasi ya tatu, nafasi ambayo kwa takriban miaka 7 hatujashika nafasi hiyo. Sasa hivi tumekuja kuipata. Yote kwa yote ni kwamba tumefanya vibaya, hatuna budi kujilaumu wenyewe, na kwa sasa tujipange, tuone ni kwa namna gani tunajiandaa na kufanya vizuri zaidi msimu ujao. Na eneo kubwa ambalo tunapaswa kulitolea macho na kuongeza umakini zaidi ni kwenye eneo la usajili. Tunapaswa kuhakikisha kwamba safari hii hatufanyi makosa tuliyofanya misimu mitatu iliyopita. Safari hii tunapokwenda kwenye dirisha la usajili, tunakwenda kufanya kweli, tunakwenda kusajili sawasawa wachezaji wenye uchu, wachezaji wenye shauku na wachezaji wenye matumaini ya kufanya vizuri, waje waisaidie Simba Sports Club. Msimu huu umeisha, niwape pole wana Simba na niwaambie tu kwamba kwa sasa wanapaswa kuwa watulivu zaidi. Maji yameshamwagika, huwezi kuyaokota tena. Badala yake watulie, wawaamini viongozi waweze kufanya usajili mzuri, waweze kurekebisha panapovuja ili tuwe vizuri zaidi msimu ujao. Kipindi hiki cha usajili na mapumziko ya ligi tutasikia taarifa nyingi sana, hasa kwa timu ambayo imemaliza msimu vibaya. Taarifa nyingi, kila taarifa itakuwa inatupiwa Simba Sports Club. Kila mchezaji atakuwa anahusishwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo niwaombe wana Simba kwa sasa wawe watulivu.
Taarifa zozote kuhusiana na klabu watazipata kwenye vyanzo rasmi vya klabu, watazipata kwenye taarifa rasmi za klabu, na badala yake wasiwe na shauku ya kufuatilia kwenye mitandao, kwenye nini, itakuwa ni kwenda kujipotezea utulivu. Watulie, warelaksi, mambo mazuri na makubwa yanakuja unyamani. Moyo mkunjufu kombe la shirikisho kwa sababu ni michuano halali na michuano rasmi ya shirikisho la soka Afrika kwa maana ya CAF. Japo hatukupenda kushiriki kombe la shirikisho, malengo yetu ni kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, lakini imekuwa bahati mbaya tumeangukia kombe la shirikisho. Hatuna budi kwenda kushiriki kombe hilo. Na miaka mitano nyuma, mingapi huko nyuma, kila kombe la CAF lilikuwa linaheshimiwa. Ni baada ya Simba Sports Club kuanza kushiriki michuano ya Afrika ndio ikafikia mahala watu wakaona na kombe la shirikisho ni kombe dogo. Kiasili ni kombe lenye thamani na ni kombe lenye hadhi kubwa. Hailingani na ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa lina hadhi kubwa zaidi kuliko kombe la shirikisho. Na sisi Simba kwa status yetu na fahari yetu tungependa kuona tunashiriki ligi ya mabingwa Afrika, lakini kwa sasa hatuwezi kubadilisha chochote. Tayari tumeangukia kombe la shirikisho, hatuna budi kuwekeza nguvu kubwa kwenda kushiriki kombe hilo. Kama tunakubaliana na kusema ya kwamba kombe la shirikisho ni kombe dogo, basi tunapaswa kuwekeza nguvu kubwa twende tukafanye vizuri kwenye kombe la shirikisho. Hatuna budi, hatuna namna yeyote zaidi ya kuingia kwa miguu miwili kwenye kombe hilo, twende tukafanye vizuri. Itakuwa ni aibu zaidi kwenda kwenye kombe la shirikisho ambalo tunalivalu kama ni kombe dogo, nalo tukashindwa kufanya vizuri, na itakuwa ni heshima kama tukienda kwenye kombe la shirikisho na tukafanikiwa kufanya vizuri. Kwa hivi sasa kila mwana Simba anapaswa kujiandaa mentally, anapaswa kujiandaa kiakili na kifikra ya kwamba mnyama anatakiwa kwenda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, na sio kushiriki, ni kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho. Yaani ni sawasawa na mtu ulitakiwa uingie darasa la 5 alafu ukarudia darasa la 4. Maana yake ni kwamba unaporudi darasa la 4 unatakiwa kwenda kufanya vizuri kwenye hilo darasa la 4. Ndicho ambacho Simba Sports Club tunakifesi hivi sasa. Tunatakiwa kwenda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, na mimi imani yangu inaniambia kwamba tunayo nafasi na uwezo wa kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho kutokana na ubora wa timu yetu, lakini uzoefu tuliokuwa nao kwenye michuano ya kimataifa.
Ahmed,
Ahmed, umesema moja kwa moja wakati umezungumzia msimu ujao, umeanza moja kwa moja kusema tunaenda kufanya usajili mkubwa. Unaamini msimu huu wachezaji ndio walioangusha?
Unaposhindwa kufanya vizuri, ziko sababu nyingi ambazo zinapelekea timu isifanye vizuri. Lakini sababu ya kwanza ambayo unatakiwa kuiaddress ni kujiuliza, je, wachezaji niliokuwa nao wana uwezo wa kunisaidia kunipa ubingwa? Kwa hiyo ukishapata majibu hapo, maana yake ndio utaweza kufanya marekebisho katika sehemu nyingine ambazo zimebaki.
Msemaji, msimu juzi, msimu jana, msimu juzi Young African wao walishiriki shirikisho wakafika hatua ya fainali. Kwenu nyinyi msimu ujao mnashiriki shirikisho, tegemee kwamba tutaona mnakuja na kombe hapa ili kuona kwamba mmefanikiwa zaidi yao ambao mnachuana nao katika michuano ya ndani.
Ngoja muda ufike, tutaweka malengo yetu kwenye kombe la shirikisho, lakini lengo mama ni kufanya vizuri zaidi kwenye kombe la shirikisho. Mara mwisho tuliishia robo finali, manake ni kwamba safari hii tunahitaji kufanya vizuri zaidi kwenye kombe la shirikisho.
Ahmed, katika misimu minne ambayo mmeshiriki CAF Champions League, wapinzani wenu wakubwa walikuwa ni Ahly. Msimu ujao hawatawaona katika michuano hiyo. Pengine unahisi kuhusiana kwa Simba katika michuano ile kutaondoa testi yoyote au radha yoyote Katika michuano ya CAF Champions League.
Ya, Simba tuna heshima yetu kwenye michuano ya CAF hasa Champions League kutokana na ukubwa wetu, kutokana na vibe letu na ubora wetu na heshima yetu. Kukosekana kwenye ligi ya mabingwa of course, kuna kitu kinapungua kwenye michuano hiyo, lakini huo sio muda wake hivi sasa. Muda uliopo sasa ni kunamna gani mnyama anakwenda kutawala kombe la shirikisho barani Afrika. Asanteni.
Semaji, tunataka supu.